Mo7 News. Mo7 News.
Nimekuwa mratibu wa wenzetu waliokumbwa na maafa na mafuriko katika mkoa wa Dar es Salaam kwa uteuzi uliofanywa na mkuu wa mkoa, kamati ndogo ya uratibu. Nishukuru tu kusema kwamba kwa siku ya leo kwamba tumehitimisha zoezi letu kwenye wilaya ya Ilala na sehemu ya wilaya ya Temeke kulingana na ule msaada ambao tulipewa na wenzetu wa taasisi ya Abdul Aid. Mara baada ya kutokea mafuriko, tatizo la mafuriko kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa aliweza kutembelea kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na akaona namna ambavyo wananchi wetu walivyokumbwa na athari mbalimbali za mafuriko na madhira mbalimbali ya kubomokewa na nyumba na wengine kubaki na kuondokewa na vitu mbalimbali, madhira ya aina mbalimbali kama wahanga. Kwa upendo mkubwa aliokuwa nao mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda, basi aliweza kuwaalika wadau mbalimbali, na moja ya wadau ni hii taasisi ambayo ninayo hapa ya Abdul Aidi, ambayo iliweza kumkimbilia na kutoa vifaa vya chakula, mafuta ya kupikia, lakini maharage, unga, magodoro, mito, shuka, neti, pamoja na sukari. Vifaa hivi tumeweza kuvigawa kwa waathirika mbalimbali kwenye wilaya ya Ilala na sehemu ya wilaya ya Temeke kama ambavyo nimetangulia kusema. Cha kushukuru, cha kwanza tunaishukuru sana hii taasisi ya Abdul Aidi. Ni taasisi ya Kiislamu ambayo kwa mara nyingi kunapotokea na maafa mbalimbali kwenye mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine nchini Tanzania wamekuwa wakiwakimbilia wananchi wa Tanzania na hususan mkoa wa Dar es Salaam. Kimsingi leo tumekamilisha kazi hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda na kwa niaba ya serikali mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zote kwa maeneo yale ambayo tumepita. Napenda kuishukuru taasisi hii kwa moyo wa dhati na waendelee na moyo wao huu wa kuikimbilia serikali na kuwakimbilia wananchi katika mkoa wa Dar es Salaam kwa misaada mbalimbali kwa kadiri madhira yatakapojitokeza na wao watakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kadiri atakavyowawezesha.
Wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi kuweza kufikia leo baada ya kukamilisha hili zoezi. Bila yeye uwezo wake, nguvu yake, msaada wake tusingeweza. Mashallah, mwenyekiti akiwa na timu yake amefika maeneo mengi sana, karibu maeneo 15, akianza Vingunguti hapa, Karakata, mpaka jana amemaliza huko Mbagala huko ndani Kibonde Maji. Mashallah, kila siku asubuhi walikuwa wanaondoka hapa wanarudi jioni na magodoro na kwenda kugawa na vyakula. Jumla ya familia ambazo tumezifikia ni familia 600 ambao wamepata magodoro, wamepata vyakula. Na wote ndio wale waliokuwa wameathirika na zile mvua ambazo zilikuwa zimetunyeshea hapa. Majumba karibu 6,000 yamepata matatizo na watu karibu 10 na ngapi wamefariki. Yote mipango ya Allah. Kwa hiyo sisi tunaleta shukrani zetu za dhati hasa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye yeye ndiye aliyekuwa ameratibu hili jambo, ikiwa imesimamiwa na mwenyekiti mpaka kufikia hapo leo tumelikamilisha. Sisi taasisi ya Abdullah Aid na taasisi nyingine Miraj Islamic Center na taasisi nyingine ambayo inaitwa Waterfall, haya mataasisi yote haya yanafanya kazi, ni kizazi cha taasisi ya Darul Irshad ambayo ndio Markaz Kiwalani. Mimi nikiwa mwenyekiti wa Markaz Kiwalani, napokea wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali ambao hao ndio wana mataasisi huko, kama hii taasisi ya Abdullah Aid ni taasisi ya Uingereza. Wote hao wanakuja sasa baada ya kuona kwamba kuna jambo hapa, wanakuja kutusaidia. Kwa yote haya ni kizazi cha hii Markaz Kiwalani ambayo inafanya kazi kubwa ya kufikisha dini katika sehemu mbalimbali nchini kwetu. Kwa hayo mafupi, napenda kushukuru waandishi wa habari wote mliokuja hapa na ndugu zangu wote waliokuwa wameshiriki katika zoezi hili. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
I'm honored to stand in front of you Convey our sincere appreciation for the support that Miraj Islamic Center and Abdul Aid has provided to the people of Dar es Salaam after the devastating rains that led to massive floods in different parts of Dar es Salaam, which caused humanitarian crisis in most areas of our beloved city. We sincerely recognize the support you kindly offered to 490 people who were left without decent places to sleep or even access to basic human needs because of the massive floods in their settlements. The assistance of 2,400 kilograms of rice and 360 kilo of sugar, 360 liters of cooking oil, 600 kilograms of beans, 600 kilograms of maize flour was well received.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufikia hatua kama hii, na msaada umekwenda kwa kila mlengwa, haukuchagua dini wala rangi wala kabila. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ambaye ameumba mbingu na ardhi na viumbe wote, aijalie nchi hii salama na amani, jalie hata zikija mvua ziwe si zenye kuumiza na zenye kuathiri, atuondolee ufukara na umaskini, kwani yeye ni tajiri, sisi mafukara.
Amen.
Atuondolee hali ngumu, atupe kila hali iliyokuwa nzuri, ajalie nuru katika majumba yetu, nuru katika familia zetu, nuru katika nchi yetu, nuru katika viongozi wetu. Kila sehemu iwe inakwenda kwa utaratibu unaoridhia Mwenyezi Mungu wa upole. Ewe Mwenyezi Mungu, sisi ni wengi wa maasi na wewe ni mwingi wa rehma, mwingi wa msamaha. Tusamehe madhambi yetu, usituchukulie, usituadhibu kwa madhambi yetu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
This is Mo7 News. Mo7 News.